Haleluya, mtu wa Mungu, jina la Bwana Yesu Kristo libarikiwe. Ninakusalimu katika jina lake takatifu. Matumaini yangu ni kwamba umzima wa afya na neema ya Kristo imezidi kuwa nawe popote pale ulipo. Kama nilivyosema jana ya kwamba wiki hii mpaka itakapokwisha, kwa neema na msaada wa Mungu, basi tutakuwa tumemaliza clip ambazo Mungu alitaka tuweze kuzizungumza. Clip ya kwanza ni ambayo nitakaoanza nayo leo, inasema kwamba mtu anayejazwa ama mtu aliye na Roho Mtakatifu ana tabia gani haswa? Malengo ya somo hili, kwa sababu tunaona vitu vingi ambavyo watu wanashikilia na kusema kwamba huyu ndiye Roho wa Mungu, lakini ukija kuangalia kwa kanuni na taratibu ya Biblia sivyo. Lakini pia kuna klipu ya pili inasema, je, Yesu ni mtu? Yesu ni mwana wa Mungu ama Yesu ni Mungu? Hiyo pia ni klipu nyingine. Klipu ya tatu itakuwa inasema kwamba je, ni halali mwanamke kuhubiri ama kuwa mchungaji? Na ya nne itasema ni siku gani halali kuabudu. Hizo ndo klipu nne ambazo nitazotembea nazo mpaka atakapofika Sunday. Kwa msaada wa Mungu tutakuwa tumemaliza. Sasa nirudi kwenye title, tabia za mtu aliyejazwa na Roho Mtakatifu. Tabia za mtu aliyejazwa na Roho Mtakatifu. Karibu tuombe. Baba, ni katika jina lako takatifu tunashukuru Bwana kwa ajili ya kipawa na zawadi yako ambayo ulitupea kwa kutuokoa dhidi ya mahasi na uovu uliomo duniani kwa hila za wanadamu. Baba, umetusaidia mengi, umetuvusha maeneo ambayo Bwana tusingaliweza, lakini wewe kwa kuwa umwingi wa rehema na rehema zako na fadhili zako hazichunguziki, Bwana umetusaidia mpaka umetuvusha. Bwana, tizama, tuko mbele zako, tunaliitia jina lako, tunaomba msaada wako na nguvu zako Bwana zikawe juu yetu. Somo hili Baba, tusiweze kuzungumza sawasawa na yale tuyatakayo sisi, bali Bwana neema yako, Roho wako Mtakatifu Bwana aweze kutuongoza katika yote ambayo tutakayokwenda kuyazungumza. Mama huyu, baba huyu, kijana huyu, binti huyu anayetizama, Bwana ukamjalie kuelewa maneno haya, ili Bwana yakamvushe mahali popote ambapo anapokwama. Tunakushukuru he Jehova uliye kweli, na ambao Bwana wametatizwa na dhambi, wasaidie Bwana, nguvu yako ipate kuwa ndani yao, na Bwana ukawavushe wakaweze Bwana kupona katika yote ambayo Bwana wanayoyatabikia. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunaomba na kuamini, amen. Haleluya, haleluya. Basi tuingie kwenye darasa letu. Somo linasema tabia za mtu ambaye amejazwa ama ambaye ana Roho Mtakatifu ndani yake. Tuanze na maswali haya. Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu ni nini? Roho Mtakatifu, hapo kuna maneno mawili. Kuna roho alafu kuna mtakatifu. Kuna roho alafu kuna utakatifu. Alafu kuna Roho Mtakatifu wa Mungu. Yaani kuna Roho Mtakatifu ambao watu wengi wanasema Roho Mtakatifu wa Mungu. Lakini we fahamu tu, roho yeyote aliye mtakatifu huyo ni wa Mungu. Roho mchafu huyo ni wa shetani. Sasa nianze kukuonesha maana ya roho na maana ya utakatifu. Roho ina maana ndogo tu, tofauti na mengine yote ambayo wanaweza wakakuambia kwamba roho ni hivi, roho ni hivi. Roho ni tabia. Roho ni tabia. Yaani ukisikia mfano mtu akikwambia wewe una roho mbaya, anamaanisha wewe una tabia mbaya. Hiyo ndo maana yake. Yaani na hiyo hiyo tafsiri hata katika roho wa Mungu, hata katika tafsiri ya Biblia ni hiyo hiyo. Roho ni tabia. Ndio maana Ukiona wakati Eliya Mtishbi anapaa, alimwambia Elisha hivi, ukinitizama utapokea. Na alipokwenda, Biblia inasema kwamba kuna wakati Elisha anaanza kurudi, vitu ambavyo alikuwa anafanya, maana Eliya alifungua bahari, Elisha naye akafungua bahari. Watu walipoona wakasema hakika roho ya Eliya inakaa juu ya Elisha. Yaani tabia ya Eliya inakaa juu ya Elisha. Kwa hiyo roho ni tabia. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni zile tabia nzuri ama tabia takatifu za Mungu zinaokaa ndani ya mtu. Naomba nielewe. Roho Mtakatifu ni tabia takatifu za Mungu ndani ya mtu. Huyo ndo Roho Mtakatifu. Yaani ukiona mtu anasema nimejazwa Roho Mtakatifu, yaani nimejazwa tabia takatifu za mbinguni. Ndio maana Roho Mtakatifu hakai mahali pachafu. Nielewe. Roho Mtakatifu hawezi kukaa mahali pachafu, anapenda kukaa mahali patakatifu, maana roho yenyewe ni tabia, na takatifu ni tabia njema ama tabia takatifu, tabia zisizokuwa na majuto kwenye maisha ya watu wengine. Kwa unapotuambia umejawa Roho Mtakatifu, ni umejawa tabia takatifu. Ndio maana Roho Mtakatifu Biblia imesema atakaa ndani yenu daima, sio kitu cha kuja kwa muda. Roho, tabia takatifu zinaondoka ni pale unapojichanganya na tabia mbaya, na ndio Roho Mtakatifu ameondoka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anasema hayo Roho akija atakaa ndani yenu, atakaa ndani yenu, sio atakuwa anaenda anakuja tena. Alikujaga tu mara moja. Kwa hiyo yeye anaweka kituo ndani yetu, ni wewe tu utekeleze yale anayokuambia kutenda basi. Leo Roho Mtakatifu alikuja, alinena na sisi, asema hamna, ni kutokuwa tunauelewa, ni kutokuwa nauelewa. Roho Mtakatifu yuko na sisi na always anaongea na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nianze hapa kuyachambua maandiko kadha wa kadha. Biblia katika kitabu cha Yohana 14 mstari wake sura ya 14. Nianze mstari wa 15 mpaka 17. Biblia inasema, mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu. Sikia hili andiko. Yesu ameanza kuambia wanafunzi kwamba ninyi mkinipenda mtazishika amri zangu. Kwa hiyo hatua ya kwanza ya wewe kuwa na tabia takatifu za Mungu ni kuyashika maneno ya Mungu. Hatua ya wewe kuwa na Roho wa Mungu ni wewe kwanza kuzishika amri na sheria za Mungu. Ndio maana nimeshakwambia Roho Mtakatifu hakai mahali pachafu. Anakaa kwa mtu ambaye amejitisha. Sasa sikia hapa, amesema kwamba huyo Roho anakaa ndani yenu, sio anakaa mbinguni. Roho anakaa ndani yetu, yaani hizo tabia ziko ndani yetu sisi. Ndio maana inatakiwa ufike mahali ufahamu hivi. Usiwe mwanadamu wa kufikiri kwamba ukienda kanisani ndo labda Roho Mtakatifu atakujia. Hamna, hata nyumbani mwako, hata kazini. Bwana Yesu asifiwe. Hata kazini mimi nakwambia Roho Mtakatifu anaweza akaendelea kusema na wewe, na ni zile tabia takatifu. Unakuta kuna vitu unafanya kwa bidii, kuna vitu unafanya sawa sawa, kuna vitu unasaidia. Huyo ndo Roho Mtakatifu. Hakuna mtu aliye na uwezo wa kutenda wema isipokuwa Roho wa Mungu yu pamoja naye. Kuna wema na kuna wema wenye hila.
Shetani anaweza akatenda wema, lakini bado ni wema wenye kuwa na hila. Naongea wema ule ambao hana hila yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka hapa niongee mtu aliye na roho wa Mungu ama tabia takatifu za Mungu, na vigezo kama 6 ama 7 hivi ambavyo utaviona sana kwa mtu huyo. Mtu aliye na roho wa Mungu ni mtu wa tabia zipi? Moja, ni mtu anayeogopa dhambi, kwa sababu anaogopa kumhuzunisha ama kumtukanisha Mungu, kwa sababu ukimtenda Mungu dhambi moja kwa moja hautaonekana kwamba una Roho Mtakatifu. Ndio maana ukiwa ni mchungaji ama ukiwa ni mtumishi wa Mungu, ukienda mahali kuzini ama kuiba, watakwambia hauna roho wa Mungu, yaani hauna tabia za kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa roho wa Mungu ni tabia ya Mungu na roho wa shetani ni tabia za shetani. Ukimwona mtu anazini, ukimwona mtu anaiba, ukimwona mtu analewa, ukimwona huyo ana roho ila wa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Roho ni tabia. Narudia rudia haya ili yabaki ndani yako. Roho ni tabia. Roho Mtakatifu ni tabia takatifu za Mungu ndani ya mtu. Roho mchafu ni tabia chafu za shetani ndani ya mtu. Kwa hiyo ukiona tabia nzuri mtu anatenda, wewe jua ni Mungu. Ukiona tabia mbaya mtu anatenda, wewe jua ni shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jambo la kwanza, mtu ambaye ana roho wa Mungu aanze kunenapo kwa lugha na kushandaraizi, hamna. Anaanza kwanza kuwa na hofu ya Mungu ndani yake. Ile hofu ya kusema nikifanya hili liko kinyume na neno pale, nikifanya hili pale nitakwaza, nikifanya hili pale kuna mtu ataumia, nikifanya hili pale kuna mtu. Yaani ukianza kuwa na hiyo hofu, wewe jua tu anaitwa ni mshauri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo roho anakuelekeza huko kwa wewe kuto kuharibu vya watu, kwa sababu dhambi ni kufanya kitu ambacho kinaleta madhara kwako na kwa mtu mwingine. Kwa hiyo ukiwa na roho wa Mungu ndani yako, lazima akushauri usije ukatenda dhambi. Hilo la kwanza. Sasa wewe unatuambiaga unajazwa dhambi, umeacha. Unatusumbua kila siku kwenye vyumba vya maombi, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, andikeni nyaraka, fanyeni hivi. Haya, dhambi umeacha. Bwana Yesu asifiwe. Wewe si mzinzi bado? Wewe si mlevi bado? Bwana Yesu asifiwe. Tofautisha sana Roho Mtakatifu wa Mungu na roho ya maigizo ama roho ya kuiga. Wengi kinachoongoza ni roho za kuiga, ni tabia za kuiga. Yaani unaweza ukapretend ukawa kama ni roho wa Mungu, lakini si yeye. Ndio maana manabii mengi ambao mnayatoa yanakuwa ni feki, kwa sababu sio wa Mungu anayeongoza. Biblia inasema kwamba Mungu huja kulithibitisha neno lake, na kama linatoka alithibitishe, wewe jua sio Mungu aliyekuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, mtu aliye na roho wa Mungu huwa na msaada wa ziada katika mambo mengi ambayo anayatenda. Ninaposema msaada wa ziada, ninamaanisha kuna vitu ambavyo vinaonekana vya tofauti wakati yeye anapotenda jambo fulani. Na unajua kuna kitu ambacho tunakishika vibaya sana. Tunadhani Roho Mtakatifu ni wa kanisani tu, hata kazini kwako, hata nyumbani mwako. Yaani kuna mtu nishakwambia ni tabia takatifu. Roho Mtakatifu anaweza kukuongoza, unajikuta unafanya kazi kwa moyo mpaka watu wanashangaa. Mpaka watu wanashangaa. Sio nguvu za kawaida. Wote wana nguvu, lakini unafanya kazi kwa ubora mpaka watu wanashangaa. Nakumbuka juzi tu kazini hapa nilifanya kazi kwa moyo mpaka jana supervisor akawa anasema leo jana ulimwengu alifanya kazi, alifikisha sijui namba ngapi huko, akazungumza namba fulani, watu wote wakapiga makofi. Lakini nafanya kazi kwa moyo. Usiniambie ni bure. Mimi kwa uelewa mimi nilionao, Roho Mtakatifu ama tabia za kimungu hazina limit. Ndio maana unakuta kina Paulo walipokuwa kwenye kazi zao za mikono walifanya vizuri. Walipokwenda Kwenye kazi ya Injili walifanya kwa moyo, sio sisi wa kisasa. Kutoka 31 mstari wa 3. Biblia inasema, Kutoka 31 mstari wa 3. Anasema, nami nimemjaza. Ngoja nianzie 2. Angalia, nimemwita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri, mwana wa Uri wa kabila la Yuda. Nami nimemjaza Roho ya Mungu katika hekima na maarifa na ujuzi wa mambo ya kazi ya kila aina, ili abuni kazi ya ustadi, kuwa fundi wa dhahabu na wa fedha na wa shaba, na kukata vitu na kukata vitu na kukata vito vya kutiwa mahali pa kuchora miti na kufanya kazi ya ustadi iwayo yote. Bwana Yesu asifiwe. Anasema, tazama, nimemweka juu huyu mtu awe na kazi ya kufanya kwa ustadi, sio kazi ya kunena kwa lugha. Huyu anasema ni Roho wa Bwana anajazwa huyu, tabia za Mungu. Unajua ndani mwa Mungu sio pachafu, ni pasafi. Ndio maana ukiwa wa Mungu, hata ndani mwako watu wanakuja wanamuona Roho Mtakatifu, wanaona tabia takatifu, unavyopanga viti, chakula unachokula, nini. Ndio maana Malkia wa Sheba alitoka kusini kuja kwa Sulemani, akaikiri haki ya Mungu ndani mwa Sulemani, kwa sababu aliona alivyokuwa anapanga vitu. Leo natujaa Roho Mtakatifu unamjaza ndani mpaka vyombo haujaosha, na huku kanisani unatusumbua ati Roho Mtakatifu. Kwa nini Roho Mtakatifu asianze kwanza kukufanya wewe kuwa mtakatifu ndani mwako? Bwana Yesu atuhurumie sana. Roho Mtakatifu, nguo ambazo umevaa hujafua, alafu bado Roho Mtakatifu. Sasa anakufanya wewe uwe na msaada wa ziada katika kila unachokitenda. Kama ni kazi, unakuwa na moyo wa ziada. Nakwambia tabia za mtu wa Roho Mtakatifu, asikutishie mtu. Watu wa mstari wa 4 wasikusumbue. Matendo ya Mitume 2:4, wakajazwa Roho Mtakatifu wakaanza kunena kwa lugha. Kabla ya hapo kuna vitu vingine huku. Kuna kukaa kwanza ibadani, kuna kuomba, kuna kufundishana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa anazungumzia pia kwamba hawa watu walifanya vitu. Kuna kitu ambacho hapa yani kilikuwa kimenizingua sana, nikakiunda mimi mwenyewe kwa maarifa na Roho Mtakatifu wa Mungu, nikakifunga kile kimeza mahali fulani, nikaweza kwa msaada wa Mungu. Wewe unasemaje? Roho Mtakatifu tuishie tu kushandarize naye? Hata kwenye maisha ya kawaida Roho Mtakatifu yupo na yupo anatusaidia. Jambo lingine, nguvu ya kuona mambo kama yalivyo, yani kwenye uasilia wake. Roho Mtakatifu anakupa uwezo wa kuona mambo kwenye uasilia wake. Hapa nikiwa na maana hii ya kwamba unajua kuna vitu duniani vinatuletea distraction. Kuna vitu duniani ambavyo ukiona tunavizani kwamba vina uwezo wa kutuangusha, ni kwa sababu hatunaye Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akusaidie pia kuona sawa sawa. Yaani mtu ambaye ana tabia za kimungu anaona vitu kwenye uasilia. Yaani ukiona mwanamke umuoni kama kiumbe sahihi cha kufanya nacho zinaa. Leo wengi mnaojazagwa na Roho Mtakatifu na mnanena kwa lugha wazinzi. Huyo Roho Mtakatifu hakupi kuona mwanamke kwamba sio kiumbe cha zinaa. Hakukumbushi kwamba amtizamee mwanamke kwa zinaa amekwisha kuzini naye. Hakukumbushi. Ni kunenapo tu kwa lugha riandara shakari ya masaka. Hiyo tu ndo hapo amejawa. Amna. Akuongoze hata katika maisha ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi ninachojua Roho Mtakatifu Tabia takatifu za Mungu zikiwa ndani yako zinakupa kuona vitu sawa sawa. Yaani huwezi ukafika Marekani, Marekani ikaanza kukuendesha, utaona Marekani ni mahali kama mahali pengine. Ndio maana si washamba sana watu wa Mungu, si washamba sana. Unaona mwanamke anatetemeka, ana makalio makubwa, ni mweupe, ni mweusi, sijui ana amna. Wewe hujaokoka, wewe Roho Mtakatifu hauna naye. Yesu kwenye kitabu cha Yohana 4 alikuwa na mwanamke kahaba pale kisimani, anamwona wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Akina Yusufu kwa sababu walikuwa na roho wa Mungu, mwanamke anamjia kwamba lala nami, asema siwezi. Anamwona mwanamke wa kawaida. Adamu kabla ya dhambi amekaa na Eva muda gani? Anamwona Eva wa kawaida. Roho Mtakatifu ndo huyo anakusaidia kuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Naendelea mbele. Roho Mtakatifu pia anakuwezesha kufanya kazi yake ama kazi ya Mungu kwa moyo na kwa nguvu. Roho Mtakatifu haishi tu kushandarize wakati unaona watu wanafanya dhambi pale hutaki kufanya. Roho Mtakatifu atakutia wivu wa Mungu. Ukiona mtu anatenda tabia iliyo mbaya na wewe una tabia njema, unampelekea ile njema. Hapana brother, mimi nahisi kuliko wewe kuendelea kuwa mlevi hivi, angalia fanya hiki ninachofanya. Huyo ndio Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Anakuongoza kuwa muungwana na mwema. Kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 31. Biblia inasema hivi. Matendo ya Mitume 4:31. Anasema, hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Sio wakajaa Roho Mtakatifu wakaanza kushandarize riaba baba shaka. Biblia inasema wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Ndio maana ujasiri unatokana na utakatifu wa mtu. Jana kuna kitu ambacho niliposti nikasema kinachoondoa ujasiri ndani ya mtu ni dhambi. Ndio maana mtu ukiwa ulifanya dhambi, moja kwa moja ujasiri uwaga unaondoka. Mara unajua kwamba hapa nikizungumza huenda kuna mtu aliniona atakuja kuniaibisha. Ndio maana wakati mwingine inabidi tujilinde sana kuto kutenda dhambi, kwa sababu ukitenda dhambi, amini usiamini, utakuwa dhaifu tu. Usioni wachungaji wengi hawakemei baadhi ya vitu, ni kwa sababu kuna makosa mengi ambayo waliwahi kuyafanya. Sasa wanaona kwamba hapa tukiongea haya kuna watu wanaweza wakatuchongea na sisi tuliowahi kufanya. Kwa hiyo dhambi inaondoa ujasiri. Ndio maana jitahidi sana, tengeneza historia nzuri, maana ukiwa na historia mbaya, amini usiamini, hata uje kuwa bonge la mhubiri, utaangukia tu kuwa mhubiri wa sadaka na kuhubiri watu kwenda mbinguni, ili hali umetumwa ili kuyakosoa makosa ya watu. Sasa hutakuwa na nguvu ya kuyakosoa makosa ya watu kwa sababu mwenyewe uliwahi kuyatenda makosa. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo anasema hapa wakajawa Roho Mtakatifu, zile tabia takatifu. Ngoja nikwambie kitu, kujawa. Kuna kitu nguvu ya Mungu inaweza kujifunua, ile nguvu ya ziada tu, ukawa wewe mwenyewe unayo ikajifunua. Sasa uko kujifunua, si ndio unasema eti Roho Mtakatifu amekuja, uwaga yuko ndani. Hawa watu baada ya nguvu ya Mungu kuja, iliwapelekea kwenda wanaongea ule utakatifu wao, wakanena neno la Mungu. Neno la Mungu ni maelekezo yasiyokuwa na majuto. Hilo ndio neno la Mungu, maelekezo yasiyokuwa na majuto. Wakaanza kutoa maelekezo, wakaanza kuhubiri, watu wakaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo fika mahala ufahamu Roho wa Mungu anakupa pia nguvu ya wewe kufanya kazi yake. Pointi tata hapa ni hii ya 5. Je, ukijawa Roho Mtakatifu Kule kuanguka na kutetemeka kunakuwa kunasababishwa na nini? Ama je, ndo roho wenyewe? Hapa naomba unifuate vizuri, maana ndo mengi ambayo vyumba vingi vinavyoitwa vya maombi na wengi wanaoitwa waombaji wamekaa hapa. Yaani akijawa na Roho Mtakatifu anatetemeka, anatetemeka, mara anajazwa Roho Mtakatifu anaanguka chini. Nimekwambia roho ni tabia, wala sio vituko vituko. Roho ni tabia takatifu za Mungu. Roho Mtakatifu ni tabia takatifu za Mungu, wala sio vituko. Sasa kuna watu basi akijawa Roho Mtakatifu yeye anaita Roho Mtakatifu ama nguvu ya Mungu ni kule kutetemeka. Hamna. Biblia hapa juu amesema wale waliojawa na Roho Mtakatifu walipata nguvu ya kwenda kuhubiri kwa nguvu, sio kutetemeka. Sasa kuna jambo hapa naomba nilizungumzie. Moja, mtu anayejawa ama mtu aliye na Roho wa Mungu huwaga haanguki chini. Kuanguka anamaanisha kuanguka chini. Moja, fahamu. Nguvu ya Mungu haiondoi ufahamu. Wote kuna wakati unaweza ukajisikia uwepo unakuja, lakini vituko hivi vya kuanguka, ngoja nikuoneshe ni nini hapa. Kitabu cha Luka 9:42. 9:42 Luka. Biblia inasema, alipokuwa katika kumwendea, pepo akambwaga chini, akamtia kifafa. Yesu akamkemea pepo mchafu, akamponya mtoto, akamrudishia babaye. Wote wakashangaa wakiona ukuu wa Mungu. Nao walipokuwa wakiyastajabu mambo hayo aliyoyafanya, aliwaambia wanafunzi wake. Acha tu tuishie hapa. Nataka uchukue neno moja. Pepo akamwangusha chini. Pepo akamwaga chini. Mtu wa Mungu, Mungu anapo reveal kitu kwako, anakupa confidence ya kukitoa kwa watu. Kuna baadhi ya watu unakuta anajawa Roho Mtakatifu, anakaa tu hapo chini amejikunja, eti Roho Mtakatifu. Kuna mambo mawili tu makubwa, iza unatuigizia roho ama una mapepo. Mambo tu mawili. Hii naomba iende kwa vyumba vyote vya maombi, vyumba vyote vya maombi. Mtu yeyote anayesema kwamba amejawa na Roho Mtakatifu anaanguka chini, alafu hakuna ujumbe. Mambo mawili makubwa. Moja, anaigiza, aliwahi kuona mtu alifanya hivyo, naye anaigiza ili aonekane kwamba ni wa rohoni. Lakini mbili, mtu huyo ana mapepo. Hata kama akitoa ujumbe, Mungu si dhaifu kana kwamba atoe ujumbe na amelala. Anaogopa nani? Anaogopa nini? Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo Roho wa Mungu hakuangushi chini. Roho wa Mungu anakupa ujasiri wa kwenda kufanya. Hapa kuna wanafunzi hapa waliwahi kuanguka hapa. Nikusomee hiki. Haya najua ndo maandiko ambao labda huenda mnaweza mkajitetea. Hata mitume walianguka. Mathayo 17 mstari wa 5 mpaka ngapi? Mpaka 7. Mathayo 17 mstari wa 5 mpaka 7. Biblia inasema, alipokuwa katika kusema, tizama wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama sauti ikatoka katika lile wingu ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikilizeni, msikieni yeye. Na wanafunzi waliposikia walianguka kifulifuli, wakaogopa sana. Sikia, wakaogopa sana, walianguka.
Ndiyo machali, wakaogopa sana. Sikia maneno ya Yesu kwenye 7. Yesu akaja akawagusa akasema, inukeni wala msiogope. Hawa ndio wengine ambao walianguka, sio kwa sababu walijazwa, ni kwa sababu waliogopa, na uoga ni dhambi. Kwa sababu huwezi ukawa muoga kama hujakosea, ama unaona kitu ambacho hujawahi kuona ndo unaogopa. Sasa hapa Biblia iko wazi, hawa ni mitume walianguka, yes, lakini sio kwa sababu eti ni kwa sababu wamejazwa. Ni kwa sababu waliogopa nguvu ya Mungu ambayo ilikuwa anazungumza na Yesu. Bwana Yesu asaidie. Kwa hiyo kuanguka chini na kutetemeka tetemeka sio kujawa na Roho Mtakatifu. Hiyo ni alama, kwa sababu unatetemeka, unatetemeka. Kama kuna kitu unachoogopa, anatetemeka anayeogopa kitu. Kwa hiyo na wewe kama unatetemeka ni kwa sababu kuna kitu unaogopa, iza una makosa ama unaungua. Sasa huyo ndo anaitwa roho wa sasa. Ndio maana after law hakuna matokeo yanayoendelea, hata kama tunasema tunajawa na roho wa Mungu, lakini hakuna matokeo kwa sababu sio roho wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Niseme nini hapa? Kwamba roho wa Mungu sio maigizo. Ndio maana alitutaka sana huko, anasema mkinipenda mtazitii amri zangu. Tuishi kwanza utakatifu. Ishi kwanza, huo atakuja. Atakuja anaongeza na tabia zake zingine, lakini huyu wa kuigiza huyu. Na ni kwa sababu roho mwingi wa kuigiza ndio ambaye tuko naye. Ndio maana hata kama kunasemekana kwamba kuna matokeo na kuna uponyaji, ni wa maigizo tu. Bwana Yesu atusaidie. Sasa pointi ya mwisho, Roho Mtakatifu kuweka kiu ya kuomba na kusoma neno lake. Kiu ya kuomba na kusoma neno lake, huyo ndo Roho wa Mungu. Yaani hizo ndo tabia za mtu ambaye ana Roho Mtakatifu, za mtu ambaye ni wa Mungu. Maigizo mengine yote na nimfarijiane, lakini mimi najua sio huyo. Kwa hiyo kuanguka brother, kuanguka sister, sio kujawa na Roho Mtakatifu. Ni tafsiri mbaya sana, ni kwa vile tu hujui, ila ni tafsiri mbaya sana kwa mtu wa Mungu. Kuanguka ni tafsiri mbaya sana, ni tafsiri mbaya sana. Neema ya Kristo iwe nawe, akupe neema ya kuelewa maneno haya ili uweze kutafuta tabia, ujue roho ni tabia. Kwa hiyo ishi tabia takatifu. Watu watakuwa wanakuambia wewe una Mungu. Watu hawatakwambia una Mungu kwa sababu una shandarize. Hamna. Wewe jaribu tu kushandarize alafu nenda kazini tuone kama watakuita una Mungu. Homba mahombi, sikiliza neno, fanya matendo mema, watu watakwambia wewe una Mungu, una roho wa Mungu, una tabia za Mungu. Kristo asimame nawe. Hii sauti ya mtu aliyetoka nyikani anasema, tengenezeni nyikani njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Amen.